Ni bajeti ya mwisho ya serikali ya awamu ya saba Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa akiwasilisha bajeti kuu ya serikali amesema suala la tozo serikali imeamua kulifuta kwa wafanyabiashara wadogo wadogo baada ya kubaini mapungufu makubwa katika sheria ya usimamizi wa fedha za umma ya namba 12 ya mwaka 2016.
Kufuta tozo za ada zote kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa masokoni, mama lishe, wanika dagaa na wale wa jua kali za shilingi kutoka 1000 hadi 2000 kwa siku wanachotakiwa kulipa katika mamlaka za serikali za mitaa. Wafanyabiashara hao watalipa kiwango kimoja tu cha ada ya shilingi 30,000 kwa mwaka na kupewa kadi maalum za usajili na utambulisho.
Hata hivyo, Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Balozi Mohamed Ramia amesema kutokana na janga la corona swala la uchumi visiwani hapa umeshuka kwa asilimia 3 hadi 5, huku makadirio yalikuwa kupanda kwa asilimia 7.
Bado serikali itaendeleza sera yake ya kutopandisha kodi katika vyanzo vyake vyote vya ndani, badala yake kutegemea zaidi kuimarika kwa uchumi, uwajibikaji katika kulipa kodi na ufanisi wa taasisi zetu za kodi katika kufikia malengo yaliyowekwa ili kutimiza azma ya chama chetu cha Mapinduzi ya kujenga taifa linalojitegemea.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wanazungumziaje bajeti kuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar?
Baada ya kupitia chini kabisa na kusikiliza vilio vya wananchi na yao kuwakilisha ripoti yake kwa serikali na kuwakilisha wawakilishi wenyewe kuwakilisha makero yao ya wananchi kwa hoja mbalimbali, na serikali sasa imekuwa sikivu, imeweza kuyaondoa kikamilifu.
Bajeti pia imezingatia wananchi zaidi, hasa wananchi wanyonge kabisa. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais na serikali yote kwa kuzingatia wananchi wanyonge wakiwemo mama ntilie. Hasa tukiangalia mama ntilie ni wanawake.
Kwa kweli ahueni itakuwa kubwa sana, mpaka daladala zimetangazwa kufutwa kodi, baadhi ya kodi zile, utitiri wa kodi, mambo mengine ambayo kidogo tulikuwa tunaona makero, yote yamezingatiwa, na naamini yale yatasaidia kupata faida na wao nzuri na kuendesha kazi zao vizuri na ustawi wa jamii wa nchi kuendelea.
Baada ya kuwasilishwa kwa bajeti kuu ya serikali, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kesho watapata muda kuipitia kwa umakini na siku ya Jumatano watapata kuichangia barazani hapa, ikiwa ni bajeti ya mwisho ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa awamu ya saba. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.